Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Fatma Abdallah nikiwa katika studio zetu za Dar es Salaam.
Kutoka Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sasa ni saa 10 alfajiri. Mimi ni Martha Saranga.
Katika Amka na BBC asubuhi hii, zaidi ya raia milioni 40 wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaofanyika leo Jumatano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, hali ikoje katika baadhi ya maeneo?
Vijana wanaandamana, wanaangalia giza imekuya, hawayaona kit electoral, na mpaka hivi sasa maandamano.
Kumekuwa na vikwazo vingine katika juhudi za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupiga kura katika azimio la kutaka kusitishwa kwa uhasama katika ukanda wa Gaza.
Na katika mfululizo wa makala za mwisho wa mwaka hii leo tutaangazia maswala ya usawa wa kijinsia na hali halisi ilivyo.
Pengo la jinsia bado lipo, na hasa upande wa uchumi, wanawake ni wachache sana. Kwa mfano, ukichukua umiliki wa ardhi, wanawake wanamiliki ardhi kidogo kuliko wanaume.
Lakini mwanzo nampisha Hamida Abubakar kutuletea muhtasari wa habari za dunia. Karibu.
Asante sana Fatma. Zaidi ya watu milioni 40 wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi mkuu hii leo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Felix Tshisekedi anawania muhula wa pili madarakani, anakabiliwa na ushindani mkali na wagombea wengine 18. Kwa mara ya kwanza raia wa DRC kutoka nchi tano watashiriki kura hizo. Vituo vya kupigia kura vinatarajiwa kufunguliwa saa 12 asubuhi kwa saa za Kinshasa. Taarifa ya Emery Makumeno inawasilishwa na Florian Kaijage.
Tume huru ya uchaguzi ya DRC CENI imesema ipo tayari kufanya uchaguzi huo licha ya changamoto kubwa za vifaa. Taifa la DRC lina ukubwa wa mara nne ya Ufaransa, lakini lina miundombinu duni. Limetafuta usaidizi wa Umoja wa Mataifa, jeshi la Misri na nchi jirani ya Congo Brazzaville kusambaza vifaa vya kupigia kura kwa kutumia njia ya anga. Hata hivyo, majimbo matatu hayatapiga kura hii leo, ambapo machafuko na ukosefu wa usalama bado ni tatizo sugu: Rutshuru na Masisi mashariki mwa DRC pamoja na Kwamouth upande wa magharibi. Lakini kwa mara ya kwanza raia wa Kongo wanaoishi Ubelgiji, Ufaransa, Kanada, Afrika Kusini na Marekani wataweza kupiga kura zao.
Mahakama Kuu katika jimbo la Colorado nchini Marekani imetoa uamuzi wa kumzuia rais wa zamani wa taifa hilo Donald Trump kushiriki katika uchaguzi mkuu wa urais hapo mwakani. Uamuzi huo wa pamoja umesema Trump si mgombea anayestahiki kwa sababu alihusika katika uasi Januari 6 mwaka 2021 wakati wafuasi wake walipovamia jengo la Capitol huko Washington. Hata hivyo, kambi ya Trump iliutaja uamuzi huo kuwa kinyume na demokrasia na kusema kwamba itakuwa itakata rufaa katika mahakama ya juu ya Marekani. Marekani imesema inashirikiana na wanachama wengine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutatua maswala ambayo hayajakamilika katika rasimu ya azimio linalotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Kura hiyo tayari imecheleweshwa kwa zaidi ya siku moja, huku kukiwa na juhudi zinazoendelea za kutafuta njia mahsusi ya kuishawishi Marekani, mshirika mkubwa wa Israel, kutotumia kura yake ya turufu. Rais wa Israel Isaac Herzog amesema nchi yake iko tayari kusitisha mapigano kwa muda ili kuruhusu misaada ya kibinadamu pamoja na kuachiwa kwa mateka zaidi. Akizungumza na BBC kutoka mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah, Gemma Connell, mratibu wa maswala ya kibinadamu katika ofisi ya Umoja wa Mataifa, amesema wanachohitaji zaidi ni usitishaji wa mapigano.
A pause would enable aid delivery, but it is not what is needed right now.
Kusitishwa kwa mapigano kwa muda kutawezesha utoaji wa misaada, lakini sio kile kinachohitajika kwa sasa.
What is needed right now is an end to this war, because a pause does not provide the relief that will enable the Gaza Strip to be resuscitated.
Kinachohitajika kwa sasa ni kumalizika kwa vita hivi, kwa sababu kusitisha mapigano hakutoi misaada ambayo itawezesha ukanda wa Gaza kurejea katika hali yake ya awali.
It does not provide be able to return to life. It does not provide the children right now living in tents.
Kwa hivyo kinachohitajika ni mwisho wa vita hivi.
So what is needed is an end to this war.
Na mahakama nchini Ufaransa imemhukumu aliyekuwa daktari wa Rwanda kifungo cha miaka 24 jela kwa kuhusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Sosthène Munyemana alipatikana na hatia ya mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya ubinadamu na kushiriki katika uhalifu huo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya nchini Tanzania yanasikika kupitia Radio 5, Radio Kwizera Ngara na Radio Free Africa. Voice of Karamoja ni nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma na Milele FM nchini Kenya, na nchini DRC ni Radio Muungano Beni. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Fatma Abdallah na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa nchini DRC. Martha, habari za asubuhi?
Salama kabisa Fatma Abdalla, wenyewe hapa wanasema mbote na yo. Habari za asubuhi yani.
Mbote na yo. Haya, karibu.
Asante sana Fatma. Zaidi ya watu milioni 40 wanatarajiwa kupiga kura hii leo katika uchaguzi mkuu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais aliyepo madarakani Felix Tshisekedi anawania kuongoza muhula wa pili. Anakabiliwa na wagombea wengine 18. Upigaji kura wa leo unajumuisha uchaguzi katika ngazi ya kitaifa na pia katika ngazi ya mitaa. Kwa mara ya kwanza, raia wa DRC kutoka nchi tano za ng'ambo pia watashiriki kupiga kura. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 12 kamili asubuhi, lakini katika baadhi ya maeneo wilayani Walikale mashariki mwa DRC, mashirika ya kiraia na watetezi wa haki za binadamu wanalalamikia kutokuwasili kwa vifaa vya kupigia kura wilayani humo katika eneo hili la mkoa wa Kivu Kaskazini. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ameandaa taarifa ifuatayo.
Hao ni vijana wa eneo la Buleusa wilayani Walikale wakiandamana hapo jana jioni saa chache kabla uchaguzi katika eneo hili la mashariki mwa Kongo. Wanadai tume huru ya uchaguzi CENI hadi sasa haijawasilisha vifaa vya kupigia kura. Hapa baadhi ya raia eneo hili la Buleusa wamejulisha.
Vijana wanataka haki yao. Buleusa Buleusa toujours, vijana wanaandamana, wanaangalia giza imekuya, hawayaona kit electoral, na mpaka hivi sasa maandamano saa hii sababu umeingia na ni haki yao, na ndio maana wanatamani andamano.
Upande wa mashirika ya kiraia eneo la Buleusa umejulisha sikitiko lake kuona kwamba tume huru ya uchaguzi haikufanya kazi yake kwa muda unaofaa ili raia wa Kongo waishio wilayani Walikale eneo hili la Buleusa washiriki uchaguzi kama raia wengine nchini Kongo. Mashirika hayo yamesema taarifa za kuchochea tume huru ya uchaguzi dhidi ya ukosefu wa usalama wilayani mwao ni uongo na hakuna la kuhofia, maana kuna usalama. Kalisha Mpenda Asali ni mmoja wa viongozi wa shirika mmoja la kiraia.
Mchana pa saa 5 za mchana helikopta ilitaka tuletea vyombo hapa, tukaiona angani ikazunguka juu ya mji wetu na kwa mwisho ikarudi. Na wakati tumeangalia wale ambao wanahusika na uchaguzi hapa kwenye mji wetu wa Buleusa, wakasema ya kwamba wamesikia kwamba ni insécurité ambayo inakuwa ndani ya mji, ijapokuwa ni uongo mtupu. Buleusa mambo ni shwari, hakuna shida lolote.
Jelto Luanda ni mtetezi wa haki za binadamu wilayani Walikale.
Waone kama wanapasha deploy namna gani hiyo makiti électoraux na hélicoptère iweze kushuka ndani ya hiyo eneo. Hamuna insécurité yoyote kabisa, amani iko shwari, hakuna hofu fulani, kwani nao wana haki ya kuchagua kama wengine ndani ya Kongo ya Kidemokrasia.
Jijini Goma na baadhi ya miji mashariki mwa Kongo, raia wanajiandaa vilivyo kupiga kura yao. Vituo vyote 45,400 vya kupigia kura vya CENI vitafungua milango yao asubuhi hii kwa sababu vifaa vya uchaguzi vimesambazwa kila mahali.
Nam, tukisonga mbele, raia nchini DRC leo wanashiriki katika uchaguzi mkuu kumchagua rais mpya, wabunge wa kitaifa na majimbo. Shughuli ya kupiga kura inatarajiwa kuanza muda mfupi ujao. Vituo vingi vya kupigia kura vimefunguliwa katika maeneo kadhaa. Raia wa maeneo hayo hasa mashariki mwa Kongo hawatashiriki katika uchaguzi huu baada ya tume ya uchaguzi CENI kukosa kuwaandikisha wapiga kura kutokana na ukosefu wa usalama. Mjini Kinshasa, hali ya utulivu imeshuhudiwa katika maeneo mengi huku ulinzi ukiimarishwa. Viongozi wa kidini nchini DRC chini ya muungano wao wa makanisa CENCO wametoa wito kwa raia kujitokeza kwa wingi na kupiga kura yao kwa amani na pia kuwachagua viongozi ambao sera zao zitasaidia kuinua hali ya kimaisha. Mwandishi wa BBC Robert Kiptoo amezungumza na Eric Senga, msemaji wa kundi la waangalizi wa kidini katika uchaguzi huo.
Twasema première partie ya ma préparation ya ma élection ilikuwa quand même na ma difficulté kidogo kidogo. Hata leo hatuyaisha ile shida parce que kuko mu macoin ile watu aupate maduplicata, mais CENI anasema tutaenda kuvote avec ma liste ile ataweka. Kia kizuri ni kuyua ke pale tutaenda chakulia ba dirigeant betu, inastahili CENI abebe ma disposition kubwa sana par rapport ya na ma publication ya ma liste. Watu watakuwa wa mingi mbele ya ba bureau de vote, il ne faut pas kikuwe ma tension na watu ya sécurité na watu ya CENI juu ya kutafuta manjina mu maliste yao.
Na mnafikiri kwamba CENI iko na uwezo wa kuandaa uchaguzi ambao ni huru na haki?
Iko nguvu kuyua hapa sasa. CENI anasema te atafanya election ya mzuri ya watu wote, kile sina si tunastahili tunapenda, donc tutaona vile mitu bitapita. Si tunaomba tu que collaboration ikuwe mzuri entre CENI na ba mission d'observation.
Na mwisho, kama makanisa, mnaambia nini watu wa Kongo?
Tunasema watu wa Kongo bakwe na salama, tukwe na kimya. Tunaomba saka batu wote bakongole tukwe tuchakue ba dirigeant mukimya yote, tuprotéger unité nationale yetu et puis tuéviter chaos après i processus électoral.
Lakini kuko na wasiwasi wowote kwamba huenda wengine wasikubali matokeo?
Souvent mu élection yetu inakalaka tu ile vile. Sasa si tunatumika pour que transparence ikuye juu kama CENI ana publier yake ba résultat, il faut tufanye tu njo public ichike ile ma résultat, mais juu ba ichike c'est question ya ba publication ya ba résultat, transmission ya ile ma résultat na yo ipite mzuri, sababu watu wanaweza kuichika ile ma résultat.
Ni Eric Senga, msemaji wa kundi la waangalizi wa kidini katika uchaguzi wa DRC, kama alivyozungumza na mwenzangu Robert Kiptoo. Na sasa kijitini kwako Fatma Abdalla hapo Dar es Salaam.
Shukran. Kumekuwa na kikwazo kingine katika juhudi za Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kukubaliana rasimu ya azimio linalotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Upigaji kura uliopangwa kufanyika siku ya Jumatatu sasa umecheleweshwa na unatarajiwa kufanyika hii leo Jumatano. Wapatanishi wanajaribu kukabiliana juu ya maneno ambayo hayatapigiwa kura ya turufu na Washington. Kwa mfano, kubadilisha neno kusitisha mapigano na badala yake kutumia neno kusimamishwa kwa haraka kwa uhasama ili kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu inayohitajika. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Marekani pia imepinga kuhusu kutokulaumiwa ama kuwepo kwa onyo lolote kwa kundi la Hamas ambao shambulio lao la kwanza dhidi ya Israel ndio lilianzisha mgogoro uliopo sasa. Kura hiyo tayari imecheleweshwa kwa zaidi ya siku moja, huku kukiwa na juhudi za kutafuta maneno ambayo yataishawishi Marekani, mshirika mkubwa wa Israel, kuto kutumia kura yake ya turufu. Rais wa Israel Isaac Herzog anasema nchi yake iko tayari kwa usitishaji mwingine wa mapigano ili kuwezesha mateka zaidi kuachiliwa huru na misaada kutolewa. Akizungumza na BBC kutoka mji wa kusini wa Gaza wa Rafah ambao upo karibu na mpaka wa Misri, Gemma Connell kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA anasema wanahitaji zaidi ya usitishaji wa muda ili kuruhusu misaada ya kibinadamu.
A pause would enable aid delivery, but it is not what is needed right now to this war, because a pause does not provide the relief that will enable the Gaza Strip to be resuscitated.
Kusitishwa kwa mapigano kwa muda sio kile kinachohitajika kwa sasa. Kinachohitajika kwa sasa ni kumalizika kwa vita hivi, kwa sababu kusitisha mapigano hakutoi misaada ambayo itawezesha ukanda wa Gaza kurejea katika hali yake ya awali.
It does not provide people with the prospect of being able to return to life. It does not provide the children right now living in tents just outside of where I'm staying the ability to return to their homes and rebuild them.
Haiwapi watu matumaini ya kuwa na uwezo wa kurudi kwenye maisha yao ya kila siku. Haiwapi watoto wanaoishi kwenye mahema nje ya mahali ninapokaa haki na uwezo wa kurudi nyumbani kwao na kuwajenga upya.
So what is needed is an end to this war. The children right now living in tents just outside of where I'm staying.
Kwa hivyo kinachohitajika ni mwisho wa vita hivi.
So what is needed is an end to this war.
Wizara ya afya ya Hamas katika ukanda wa Gaza inasema kwamba Wapalestina kadhaa wameuawa kaskazini na kusini mwa eneo hilo katika mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel. Hamas ilivunja eneo la Israel lenye ulinzi mkali mnamo Oktoba 7 na kuua watu 1200 na kuwateka nyara 240, ambapo baadhi yao waliachiwa huru wakati wa makubaliano mafupi ya usitishaji mapigano. Wizara ya afya katika ukanda wa Gaza ambayo inaendeshwa na Hamas inasema zaidi ya watu 19,600 wameuawa na wengine 52,500 kujeruhiwa katika eneo hilo tangu kuanza kwa vita vya Gaza.
Taarifa yake Skola Kisanga. Na moja kwa moja tunaelekea viwanjani. Karibu Florian.
Asante Fatma. Manchester City imefuzu kucheza fainali ya kombe la dunia la vilabu na sasa itamenyana na Fluminense ya Brazil hapo Ijumaa wiki hii. Hatua hiyo imekuja baada ya City kuichapa Urawa Reds ya Japani 3-0.
Jana usiku. Magoli ya Marius Hoibraten, Mateo Kovacic na Bernardo Silva yalitosha kuivusha City. Ligi ya mabingwa Afrika hii leo kuna mchezo mmoja, Yanga ya Tanzania wanaokaribisha Medeama ya Ghana wakisaka ushindi wa kwanza katika hatua ya makundi na kuweka mazingira bora ya kufuzu kwa robo fainali. Hapo jana usiku Al Hilal ya Sudan inayotumia uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kama dimba la nyumbani ililazimishwa sare ya 1-1 na Etoile du Sahel ya Tunisia. Huko England katika kombe la ligi maarufu Carabao, michezo mitatu ya robo fainali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, Chelsea imetinga nusu fainali kwa kuitoa Newcastle United kwa mikwaju ya penalti 4-2 baada ya dakika 90 kumalizika sare ya 1-1. Fulham imefuzu pia kwa ushindi wa penalti 7-6 dhidi ya Everton, huku Middlesbrough ikishinda ugenini 3-0 dhidi ya Port Vale. Leo kuna mchezo mmoja, Liverpool ikikabili West Ham United.
Shukran Florian.